Ni series nyingine tena ya Priscilla na mama yake baada ya watu wengi sana kuipenda series ambayo nimetoka kuwaletea ya The In-Laws. Sasa hii ni nyingine tena inaitwa Mama Gold Empire. Sasa twende kazi. Ngome inaanzia, hii ni sehemu ya biashara ya mamake Priscilla ambapo humu ametumia jina la Boss Mama Gold. Sasa hii ni sehemu yake ya biashara ambapo ameajiri vijana wengi tu ambao wanafanya kazi hapa. Kuna meneja, supervisor, mtu wa hesabu, muhasibu na watu wengine kadha wa kadha. Sasa hawa wafanyakazi kama hayupo bosi wao Mama Gold, yani kila mmoja anajikuta ni bosi kwa mwenzake. Sasa wana utaratibu, kila asubuhi wanakutana, wanapiga maombi kisha wanaingia kwenye majukumu yao. Sasa hapa leo walikuwa wanabishania kwamba nani aombe. Huyu dogo kibonge akaongoza Sara, lakini kuna wengine wakampinga hapa. Basi kukaibuka na ugomvi kweli kweli pale. Mdada aliyevaa nguo nyekundu ndo meneja wao. Basi akaingilia kati na kuanza kuwatuliza pale. Wakati ule mzozo unaendelea, akaja huyu mshikaji, yeye ni supervisor. Basi akaanza kufoka kweli kweli pale. Akamwambia kwamba ina maana wewe huoni kuna meneja hapa? Akasema meneja kwani ndo nani? Meneja kwangu ni mdogo, nyie wote mko chini yangu. Hata meneja pia yuko chini yangu. Mimi ndo bosi wenu hapa. Kuna huyu mdada yeye ni mpishi anaitwa Chiemeke. Baada ya kuona supervisor anadharau, akaingilia kati akaanza kumfoka kweli kweli pale. Anasema bosi wewe alikuokota kutoka vijijini huko, ulikuwa choka mbaya. Leo hii unakuja hapa na kuanza kusema wewe ndo bosi wetu. Supervisor akasema Chiemeke nyamaza. Chiemeke akasema utanifanya nini wewe? Mimi ni mkongwe hapa kuliko wewe. Wewe si wa juzi juzi tu hapo umekuja ulikuwa umechoka mbaya. Umepewa kacheo tu leo hii unataka kuanza kutupanda kichwani. Basi wakaanza kufokiana kweli kweli pale. Ina yenyewe ina vituko kweli kweli kuliko hata ile The In-Laws. Meneja baada ya kuona mzozo umekuwa mkubwa akaingilia kati akasema nyamazeni, naomba wote msikilize nachosema mimi. Tunarushwa upande wa pili, tunakutana na huyu mdada mfanya usafi. Leo alikuwa anafanya usafi lakini kwa kuchelewa sana. Anaitwa Latifa. Sasa alipokuwa akifanya usafi, watu ndo walikuwa wanaingia ofisini, kwa hivyo kila anapotoka watu wanakanyaga wanachafua. Akawa anafoka kweli kweli pale. Kuna huyu mshikaji ikabidi amchane Latifa akamwambia kwamba haiwezekani wewe ufanye usafi kwa kuchelewa hivi watu wakiwa wanaingia ofisini, kwa hivyo lazima usumbuke. Wakiwa pale wanagombana, akaja supervisor hapa. Akauliza, kuna nini hapa? Mshikaji bwana akamwambia ukweli supervisor. Supervisor alimgeukia Latifa alimfoka kweli kweli. Unafanyaje usafi muda umeenda hivi? Hii kitu naomba isijirudie tena. Supervisor akamgeukia mchizi, mchizi ikabidi ajiongeze chapo akasema supervisor, nina hit song nataka nikupatie. Akaanza kumwimbia pale. Supervisor akapoa akamwambia mchizi nenda ofisini. Akamgeukia Latifa akaanza tena kumfoka. Latifa akasema usinifokee bwana, kwani unahisi mimi sijui kuimba? Kwa sababu Latifa akashaona kumbe mshikaji anapenda sana kuimbiwa. Basi akawa ameondoka pale. Tunarusha upande wa pili, tunaoneshwa Chiemeke yuko na hawa wenzake wawili wanapiga umbea hapa. Sasa wanamuuliza Chiemeke kwamba hivi Chiemeke, ulichokisema kwamba supervisor alikuwa ni mtu kutoka vijijini huko, mlinzi wa kwenye mageti ya watu, ni kweli? Chiemeke akasema ndiyo, hakuna chochote nilichoongopa. Alikuja hapa choka mbaya, tukampokea sisi ananuka vibaya, tukamsafisha, leo hii anataka kutupanda kichwani. Mimi hilo siwezi kukubali. Wakashangaa kweli kweli pale kwamba supervisor kumbe alikuwa ni mlinzi tu huko vijijini, choka mbaya. Leo hii anajikuta na sauti kwenye kampuni ya Mama Gold. Upande wa pili tunaoneshwa Mama Gold ndo anaingia kwenye kampuni yake. Ana mpambe wake mmoja, huyo ni anaongea balaa. Sasa Mama Gold kila akifika hapa kwenye biashara yake ya TikTok na kwenye mitandao mingine ya kijamii, anawasanua watu kuhusiana na biashara zake na nini anahusika nacho. Sasa Mama Gold alipokuwa akiongea na mashabiki zake, huyo mpambe akawa kama ananogeshea nogeshea, kitu ambacho kilikuwa kinamkata kweli kweli Mama Gold, kwa sababu anahisi mpambe anamharibia, lakini hakuwa na namna, ikabidi tu afanye hivyo hivyo kwa sababu tayari wako live, asije akaonekana rudi kwa mfanyakazi wake. Basi bwana, baada ya ile video akaingia ndani. Kuna wafanyakazi wawili, huyu mshikaji akamuuliza udem kwamba hivi kwa nini Mama Gold kila akifika hapa anaingia live kuzungumza na mashabiki zake kwenye mitandao ya kijamii? Akakabinti kakamwambia kwamba hakuna kitu kinalipa kama mitandao ya kijamii. Huyo mshikaji akasema da, naonekana wewe unajua vitu vitu bwana, utakuja na mimi unifundishe. Basi bwana, Mama Gold na mpambe wake akaingia ndani, wakapita hapa reception. Mama Gold akamuuliza huyu mhusika wa mapokezi kwamba yupo supervisor? Mrembo akasema sijui. Yupo manager? Mrembo akasema sijui. Anajibu huku akiwa anatetemeka kweli kweli. Mama Gold akamwambia sasa wewe unajua nini? Kama kila kitu hujui, uko hapa kazi yako ni nini? Mpambe wa Mama Gold naye akafoka kweli kweli. Hivi wewe uko hapa kazi yako ni nini wewe? Mama Gold akasema what? Kwa hivyo wewe unataka kuwa bosi kama mimi? Yaani nafokea mfanyakazi wangu na wewe unamfokea pia? Mpamba Mama Gold akaomba msamaha mingi sana pale. Mama Gold akamgeukia mfanyakazi akamwambia kwamba sasa wewe kazi yako ni nini? Kama kila kitu hujui.
Huko hapa reception unafanya nini? Mpambe tena akajisahau akasema, yani hata mimi nashangaa. Mama Gold alimpiga banzi huyo. Akamwambia kwamba ina maana wewe usikii. Kwa hivyo sisi hapa wote kumbe ni mabosi wa hii sehemu. Nikifoka na unafoka. Basi bwana Mama Gold akaenda ofisini kwake, akamuita supervisor pamoja na mtu wa mahesabu, mhasibu. Basi akaanza kuuliza pale kuhusu utaratibu kinachoendelea. Sasa huyu mhasibu ongea yake ikawa ni ya tofauti sana, alafu ikawa inamkera kinyama Mama Gold. Yaani akiongea kitu anakitaja tena na herufi herufi. Kwa mfano akizungumza labda Mama Gold anataja MAMAGOLD EMAP hivyo. Sasa kitu ambacho kikawa kinamkera kweli kweli Mama Gold na kuona ni kama huyu mtu mbona kama anadharau. Basi Mama Gold akafoka kweli kweli pale. Kaona kama mhasibu ni kama anampanda kichwani ise. Ongea yake ni kama vile chizi yani. Supervisor akajaribu kumshauri mhasibu abadilishe ongea yake ili waweze kuelewana na big boss Mama Gold. Lakini mhasibu akashika msimamo wake kwamba hawezi kubadilisha kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo aga anaongea. Alafu mhasibu akamchana supervisor kwamba wewe huwezi kunipangia mimi namna ya kuongea kwa sababu mimi ni kama boss wako, kwa sababu ni mkubwa kicheo. Mhasibu akapewa nafasi nyingine tena ongee, ongea yake bado ikawa ni ile ile. Mama Gold mpaka akazima aisee, yani kapagawa, kichwa kinawaka moto. Alafu hataelewi nini ambacho mhasibu anazungumza. Anaona kuna vitu havielewi kwenye kampuni yake, ni kama kuna hesabu ambazo haziko sawa, alafu hamuelewi mhasibu nini ambacho anaongea. Akamwambia supervisor, mtoe hapo huyo mtu. Basi supervisor akamtoa pale mhasibu. Mama Gold akamuita supervisor akamwambia, naomba unipe kinywaji changu ninachotumiaga kila siku. Supervisor akatoa kile kinywaji. Hamna opener pale. Sasa akataka kufungulia meno. Mama Gold akasema, yaani mdomo wako unavonuka hivyo alafu anataka kunifungulia kinywaji kwa meno? Lakini hakukuwa na namna kwa sababu opener haiko pale. Basi akafungulia kile kinywaji. Mama Gold akamwambia supervisor kwamba nenda kawaita wafanyakazi wote, waambie wakae kwenye jua na kuja kuongea nao. Nadhani sasa ni wakati wa vita. Supervisor bwana akafanya alichotumwa na Mama Gold. Sasa wafanyakazi wakiwa hapa wanapigwa jua kweli kweli, wakachoka wakaanza kulalamika pale. Mama Gold mbona kama anatufanyia makusudi jamani? Yaani anatuwekaje kwenye jua hapa alafu anatutelekeza peke yetu? Wakiwa pale wanalalamika, supervisor akawa ametokea pale. Akasema, nyie wapumbavu nini? Mnalalamika nini? Mama Gold anatokea hapa muda si mrefu. Mama Gold akatokea pale. Meneja alikuwa ametoka amerudi, kakuta Mama Gold yuko pale. Mama Gold akamuuliza meneja kwamba hivyo unajitambua kweli? Muda wote uko nje ya kampuni, nani ambaye anafanya kazi zako hapa? Supervisor akamnongoneza Mama Gold kwamba big boss, unaonaje kama hiyo kazi ukanipa mimi ya umeneja? Mama Gold akamgeukia supervisor akamwambia kwamba wewe una elimu gani ya kutaka kazi ya umeneja? Supervisor akaishiwa pose ese. Mama Gold akaanza kuongea na wafanyakazi kwamba jamani, kwenye hii kampuni nimetumia mamilioni ya pesa. Kajamaa kamoja kakasema mamilioni ya pesa wapi? Mama Gold akasikia. Akasema nani huyo ambaye kasema mamilioni ya pesa wapi? Supervisor bwana akakafuata kajamaa chaanze kukapiga mabanzi pale. Wakakafukuza kabisa, sijui kazi walikaachisha aka. Basi bwana Mama Gold akaendelea kuongea na wafanyakazi kwamba jamani, kuna utaratibu mpya nataka niwatangazie wote mufahamu. Kiasi cha pesa ambacho kinakuwa kinapatikana katika hii kampuni, 50% nitazichukua mimi. 20% zitakuwa ni kwa ajili ya kujikimu sisi sote. 20% zitakuwa ni kwa ajili ya kuendesha kampuni. 10% zitakuwa ni kwa ajili ya mishahara yenu. Wafanyakazi wote wakaguna. Mama Gold akasema nani anaguna huyo? Nani anaguna huyo? Akasema sasa kwa vile mmeguna kusikia kwamba 10% ndio itakuwa kwa ajili ya mshahara wenu, basi siwalipi mshahara mwezi huu wote. Kisha akaondoka pale. Wafanyakazi wote wakabaki pale wamepagawa. Hawaelewi yani. Maamuzi ya Mama Gold mbona ni magumu kiasi hicho? 10% ndio iwe kwa ajili ya mshahara wao, wataishije hapa mjini? Mshahara utakuwa ni kidogo sana. Wakiwa pale wanabishana, akaja huyu mama anauza bra. Amekuja pia kupata chakula hapa kwa sababu ana restaurant. Basi akapokelewa pale na nini, akapewa chakula. Supervisor akamuuliza kwamba mama, vipi, mbona begi lako ni kubwa sana? Akasema mimi ni mfanyabiashara, nauza bra. Sasa supervisor ni mtu wa masifa, akataka ujiko kwa wafanyakazi. Akaita wafanyakazi wote akasema leo nataka niwanunulie wote bra. Wote wakachukua bra moja moja pale. Wafanyakazi walifurahi kweli kweli, wakawa wanamwagia masifa jamaa pale. Supervisor akamchukua huyu mama akampeleka ofisini. Sasa kumbe jamaa ametokea kumpenda huyu mama, wacha aanze kurusha mistari pale. Ametokea kukupenda sana na nini, natamani uwe wangu, mimi nina pesa nitakutunza na kila kitu nitakufanyia. Huyu mama akawa anasema hapana, mimi siko interested na hivyo vitu, naomba tu nilipe pesa yangu niende. Supervisor akasema, jamani, kwani pesa yako unanidai shilingi ngapi? Si 20,000 tu? Mama akasema hapana, Na kudai 300,000 naira. Supervisor alichanganyikiwa aisee. Alijua zile bra amechukua kwa 20,000 tu, ni pesa ambayo anaimudu, lakini kumbe amechukua bra za 300,000 naira. Aisee. Basi mle ofisini ikawa ni patashika nguo kuchanika. Mama anahitaji pesa yake, supervisor hana. Sasa mtu wa reception akawa amesikia ule ugomvi, sakakimbia kwa big boss Mama Gold. Akamwambia supervisor yuko na mwanamke wanagombana kwenye ofisi ya meneja. Mama Gold aliposikia akasema what? Mrembo akasema ndiyo. Mama Gold akanyanyuka pale kwa hasira kweli kweli. Anafika ofisini kwa meneja, anakuta supervisor yuko kabananishwa na huyu mwana mama anaombwa pesa ise. Unajua kwa hasira Mama Gold alibaki ameduaa, hakuamini anachokiona mbele ya macho yake se, kwamba eti supervisor anagombana na mtu kwenye ofisi ya meneja. Yule mwanamke akamwelezea mchongo wote Mama Gold. Mama Gold aliposikia alimtazama supervisor kwa hasira kwelikweli, kisha akatoa maamuzi mazito pale pale. Akasema hiyo pesa mimi nitailipa, nitaikata kwenye mshahara wako supervisor. Kwa mwezi unapokea 100,000, kwa hivyo utatumikia miezi mitatu bure. Aisee, supervisor ile kitu ilimpiga. Amewanunulia bra wafanyakazi wa pala akijua bra ni 20,000 aisee. Kumbe mchongo ni 300,000. Mwanamke yule alifurahi kweli kweli, akasema Mama Gold, nilikuwa pia na shida ya kazi, natafuta kazi, naomba unisaidie. Supervisor akasema wewe mpumbavu nini? Unatafuta kazi ya nini? Mama Gold akasema hakuna shida dada, mimi nimekupatia kazi kuanzia leo, utakuwa ni msaidizi wa supervisor. Supervisor alichanganyikiwa. Eti huyu mwanamke ambaye wamekorofishana kinyama ndo anaenda kuwa msaidizi wake ise. Kwa hivyo ataambatana wote kwenye kila issue ambayo supervisor atakuwa anafanya hapo ofisini. Nakumbuka kwamba supervisor amejaribu kurusha kamba zake kwa huyo mwanamke lakini zikafeli. Sasa sijui itakuwaje ise. Mwanamke aliyemkataa anaenda kuwa msaidizi wake. Supervisor alipotoka mle ofisini akaenda kuzungumza na wafanyakazi ambao kawanunulia bra, ikiwezekana wamrudishie zile bra ili wampatie yule mama ili asikatwe mshahara wake, akatumikia miezi mitatu bure. Akaeleza kwamba zile bra bwana, yule mama kaomba 300,000 naira, kitu ambacho supervisor hakuwa amejiandaa kwacho. Alidhani zile bra zinauzwa 20,000. Kwa hivyo akaomba wafanyakazi wamrudishie ili waweze kumrudishia yule mama. Mmoja akasema kwamba mimi bra yangu nilipofika nayo nyumbani, ninaishi na mdogo wangu ambaye leo kasafiri, alitokea kuipenda so ameondoka nayo. Supervisor akasema mpigie simu mwambie nirudishie bwana. Yule mdada akasema hakuna shida, wacha niongee naye. Mwingine akasema mimi bra tayari nimeshaivaa. Mwingine akasema mimi bra siwezi kuirudisha. Yaani ikawa ni mtihani vurugu vurugu kweli pale. Wakagoma kabisa kumrudishia jamaa zile bra. Aliyesafiri naye akasema kwamba mimi kurudi tena huko labda mnitumie 50,000 naira. Supervisor akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Wafanyakazi wamegoma kabisa kumpa ushirikiano wa kurudisha bra. Kwa hivyo mshahara wake utakatwa miezi mitatu, atafanya kazi bure. Kesho yake yule mwanamama mfanyabiashara akaanza kazi rasmi kama msaidizi wa supervisor. Sasa ameingia kwenye ofisi ya supervisor, anakuta ofisi imekaa kishamba kinyama. Kumbe supervisor bwana, siku ya jana alikuwa anatafuta ujiko kwa huyu mwanamke, akampeleka kwenye ofisi ya meneja na kudai kwamba ile ofisi ni yake. Kumbe ofisi yake ni hii ambayo imekaa kishamba. Supervisor akaanza kuomba misamaha mingi sana kule mwanamke kwamba amhurumie kwa sababu yeye ana familia, akifanya kazi miezi mitatu bila kulipwa itakuwa ni mbaya sana kwake. Yule mwanamke akasema oho, kumbe una familia? Sasa jana ulivyokuwa unanitaka kimapenzi kwa ulikuwa unataka kunichezea? Naomba hela yangu. Supervisor alilia kweli kweli pale. Yule mwanamke akasema sasa ili niweze kukusamehe na kufanya unachokitaka, naomba unisaidie kitu kimoja. Ulisema kwamba wewe unamudu Mama Gold na kile unachokiongea waga na kuelewa. Na ulisema jana kwamba sometimes pia waga unatumia mpaka dawa unapozungumza na Mama Gold ili kukuelewa kwenye jambo lako. Kwa hivyo naomba na mimi utumie dawa zako umshawishi Mama Gold aweze kunipa frame ambayo iko hapo chini ili niweze kuitumia kwenye biashara zangu na anipe bure. Du! Supervisor alichanganyikiwa. Atawezaje kumshawishi Mama Gold ampe huyu mwanamke hiyo frame bure, frame ambayo waga nikodisha kwa milioni 2 naira? Yule mwanamke akasema endapo kashindwa, mimi nitamwambia ukweli wote Mama Gold ulioniambia siku ya jana kwamba waga sometimes unamroga unapokuwa na jambo lako ili aweze kukuelewa, na nitamweleza vitu vyote vibaya ambavyo uliniambia siku ya jana ambavyo waga unamfanyia Mama Gold. Mshikaji alichanganyikiwa balaa. Alijimaliza sana siku ya jana alipokuwa anamtongoza huyo mwanamke. Sasa mwanamke akambadilikia, mambo ni moto. Upande wa pili tunaoneshwa pale pale kwenye empire ya Mama Gold, mshikaji mmoja yuko spa anafanywa masaji. Sasa mshikaji bwana sakataka utamu, akamwambia yule mwanamke aliyekuwa anamfanyia masaji kwamba anaomba afanyiwe masaji mpaka sehemu za siri. Yule mfanyakazi akakataa, akasema mimi siwezi kufanya hivyo. Yule mshikaji alichukia kweli kweli, akafoka kweli kweli pale.
Yule mfanyakazi akauma msimamo kwamba hawezi kumfanyia massage sehemu zake za siri. Akawa ameondoka mle chumbani, kamwacha mshikaji pale. Mshikaji akavaa akatoka, akakutana na meneja hapa, akafoka kweli kweli kwamba ameomba afanyiwe huduma fulani, lakini huyo mfanyakazi akakataa. Meneja akamuomba mchizi aongee taratibu ili Mama Gold asije akasikia yale malumbano. Sasa mshikaji kwani anaelewa, anafoka kweli kweli pale. Mama Gold akawa ametokea pale, kauliza kuna nini hapa? Mshikaji akamuuliza Mama Gold kwamba ametaka kufanyiwa huduma fulani, lakini mfanyakazi akakataa. Mama Gold alifoka kweli kweli. Mfanyakazi ikabidi aeleze kwamba huyo mshikaji bwana ametaka kufanyiwa massage sehemu zake za siri. What? Mama Gold alifoka kweli kweli kusikia kwamba eti mshikaji alikuwa anataka kufanyiwa massage sehemu zake za siri. Akawa amemfukuza pale mchizi, akamwambia kwamba usije ukarudi tena hapa tena. Mama Gold akamwambia meneja kwamba nisije nikasikia kitu kama hicho kinafanyika katika kampuni yangu, kwamba watu wanakuja hapa alafu wanapewa hiyo huduma ya kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu kwenye kampuni yangu. Sihusiki kabisa na hivyo vitu mimi hapa. Meneja akasema sawa boss. Upande wa pili tunaonyeshwa huyo mshikaji anaitwa Daddy Wa, ni tajiri kweli kweli. Amekuja hapa kwa Mama Gold Empire kupata chakula. Sakamuona yule mfanyakazi mpya msaidizi wa supervisor, akamuuliza we ni nani? Yule mwanamke akajitambulisha pale. Daddy Wa akatokea kuvutiwa naye kweli kweli, akamwambia kwamba njoo tukaa hapa tufahamiane zaidi. Yule mwanamke akakubali. Sasa wakiwa pale wanapiga story, supervisor akawa amekuja hapa. Sakakuta msaidizi wake yuko hapa anaongea na Daddy Wa. Akamwambia kwamba una akili kweli wewe? Yaani badala ya kufanya kazi huko hapo unapiga story na wateja. Daddy Wa akamwambia kwamba we, naomba utulie na uheshimu huyo mwanamke. Kwanza naomba wewe ndo katuandalie chakula na utuletee hapa. Na ule wako uache kutuandalia chakula na kutuletea hapa. Huo ndo utakuwa mwisho wa kufanya kazi hapa. Supervisor alichanganyikiwa kweli kweli. Daddy Wa ni tajiri, alafu anafahamiana kinyama na Mama Gold. Kwa hivyo anachokisema na kimaanisha. Supervisor akizingua tu kibarua kinaota nyasi. Mshikaji bwana hakuwa na namna, akaenda kupika chakula akawaletea hapa. Mshikaji anamwekea msaidizi wake chakula kishingo upande, Daddy Wa anamwambia weka vizuri wewe. Mshikaji ikabidi tu afanye anachoamrishwa kwa sababu Daddy Wa ni tajiri, kibarua kisije kikaota nyasi. Sasa yule mwanamke kashamweleza Daddy Wa kuhusiana na matatizo yake kwamba anahitaji frame ya pale chini lakini hana pesa kupangishia. Mama Gold anaipangisha ile frame kwa milioni 2.5 naira. Yule bosi bwana akaenda kwa Mama Gold akamwambia kwamba Mama Gold, nimetokea kumpenda sana huyo mfanyakazi wako, nahitaji umpatie frame ya pale chini, mimi nitakuwa nailipia. Ameniambia unaipangisha kwa milioni 2.5 naira. Mama Gold akashangaa, akasema hapana, naipangisha kwa milioni 2. Yule mwanamke akasema mimi aliniambia supervisor kwamba ni milioni 2.5 naira. Mama Gold akasema hapana, ni milioni 2. Nenda kwa supervisor mwambie akupe funguo, kuanzia sasa ile frame ni yako. Wakati anatoka supervisor naye kumbe ndo alikuwa anaingia huko kwa Mama Gold. Akamwambia unafanyaje hapa? Daddy Wa akasema we, acha kumfokea huyo mwanamke mbele yangu. Mama Gold akasema supervisor, mpe funguo huyo mwanamke, kuanzia leo ile frame ya pale chini ni yake. Supervisor akasema Mama Gold, ile frame tayari kuna mtu kashaiwekea oda, anakuja kulipia soon milioni 4 naira. Mama Gold akachanganyikiwa. Frame alikuwa nikodisha kwa milioni 2 naira, tayari kuna mtu ameshapatikana milioni 4 naira. Daddy Wa akasema hakuna shida Mama Gold, mimi nitailipia hiyo frame milioni 5 naira. Unajua supervisor alishangaa. Kumbe bwana supervisor ilikuwa ni ujanja ujanja tu, anataka ile frame asipate huyo msaidizi wake kwa sababu atamtambia sana. Sasa akaamua kusingizia kwamba kuna mtu anataka kuilipia kwa milioni 4. Daddy Wa akaja anasema atailipia milioni 5 naira. Hataki kuonekana mnyonge kwa mwanamke aliyetokea kumpenda supervisor msaidizi. Supervisor wakati anatoka kwenye ofisi ya Mama Gold akawa amekutana na huyu mfanya usafi Latifa. Kumbe bwana Latifa na supervisor wana mahusiano ya kimapenzi, na Latifa alishajitoa sana kwa supervisor kumsaidia vitu vingi sana yani. Sasa akapata taarifa kwamba supervisor kumbe bwana akatokea kumpenda muuza bra. Sasa Latifa anadai vitu vyake vyote ambavyo kashamsaidiaga huyo mwamba. Asipofanya hivyo, asiporudisha vile vitu, ataenda kutangaza kampuni nzima ijue kwamba yeye alikuwa na mahusiano na huyo, na ni kitu ambacho hakiruhusiwi sijui hapa kwenye kampuni ya Mama Gold, kwa sababu supervisor aliogopa kweli kweli baada ya Latifa kumpa kile kitisho. Jamaa kalaumu kweli kweli, kwa nini Mungu mikosi yote inaniandama mimi? Nimekosea wapi? Au nirudi kijijini nikaroge upya? Jamaa akapiga simu kijijini kuweka mambo sawa, kwa sababu huku mjini vitu haviendi kabisa, mikosi na muandama balaa. Basi bwana, episodi yetu namba 3 inaanzia ambapo Daddy Wa tayari kakamilisha ombi la mwanadada Fola, huyo mfanyabiashara wa bra ambaye alikuwa anaitaka fremu ya Mama Gold ambayo ilikuwa inakodishwa kwa milioni 2, lakini hakuwa na pesa. Kwa hivyo Daddy Wa katokewa kuvutiwa na huyu Fola na ameamua kuilipia ile fremu ili mradi tu aweze kumfurahisha na amkubalie ombi lake la kuwa naye katika mahusiano. Sasa Fola anafurahi kweli kweli hapa, anamshukuru sana dadi wao kwa kuweza kumlipia hiyo frame ambayo ilikuwa inakodishwa kwa pesa nyingi sana, na Fola alikuwa hana uwezo wa kuilipia, dadi wake akamlipia, kwa hivyo anamshukuru sana. Sasa wakiwa pale wanajishukuru, sangapi bwana sakatokea mke wa dadi wa we kilinuka kweli kweli pale, akamwambia he, nimekukamata. Kwa hivyo huu ndo upuuzi wako ambao unatoka nyumbani unakuja kufanya. Dadi wa ikabidi ajitetee kwa kudai kwamba kipindi anatoka nyumbani alikutana na maskari wanampiga mwizi. Sasa baada ya kufuatilia akagundua kwamba yule mwizi alikuwa amemwibia huyu mdada. Kwa hivyo dadi wa anasema yuko hapa kwa huyu Fola kumpa pole kwa tukio lililoweza kumpata. Sasa mami wa kwani anaelewa, anafuka kweli kweli pale. Huyu mami wa akaletwa na supervisor. Supervisor ndo kafanya mchongo mpaka huyu mami wa akafika hapa na akafumania. Supervisor akaweza kumind kwa sababu alimtongoza Fola akamkataa. Kwa hivyo jamaa anaona wivu kweli kweli kwamba Fola yuko na tajiri wakati yeye alikataliwa. Sasa mami wa akafoka kweli kweli pale, akamchukua dadi wake akamwambia twende nyumbani. Dadi wake akiwa anaondoka pale akamtazama kwa hasira kweli kweli supervisor, alafu akamwambia nitadili na wewe. Supervisor naye akasema na mimi nitadili na wewe. Hawa watu bwana ni hatari kweli kweli. Upande wa pili tunaonyeshwa hawa wafanyakazi wako hapo wanataka kuchapa umbea kidogo kuhusu meneja, lakini kabla hawajaanza kuchapa umbea akaja mteja hapa anataka kufanyiwa masaji. Wakamwelekeza ingia humo spa. Basi bwana wakajipanga tena upya kuchapa umbea, lakini kabla hawajaanza akaja tena huyu dogo kibonge. Da, ikawakata steam kweli kweli. Wanaumbea wakakupiga kuhusu meneja, sijui kafanyaje maskini. Huku ndani spa jamaa yuko anafanyiwa masaji, lakini cha ajabu jamaa analia kweli kweli, mpaka mfanya masaji akamwambia kwamba vipi unaumia? Jamaa akasema hapana, siumii na enjoy. Ni anabweka analia kweli kweli. Huku nje bwana, wafanyakazi wote wakajaa mlangoni kusikia kile kinachoendelea mle ndani. Jamani analia kweli kweli. Sasa wakaanza kuhisi kwamba mle ndani wanafanya mapenzi kwa jinsi ambavyo jamaa alikuwa analia. Sasa wakiwa pale wale wafanyakazi wa Mbeya, meneja bwana Sangapi aswakuta hapa, wakasambaa. Mle ndani mdada aliyekuwa akimfanyia masaji huyo mchizi akasema, bwana, kipindi chako kimeisha, sasa hivi ni zamu ya mtu mwingine. Jamaa akasema hapana, mimi niko tayari kulipia session mbili, naomba uendelee kunifanyia masaji. Mdada akasema hapana, kuna wateja wengi nje wananisubiria, siwezi kukufanyia wewe session mbili kwa sababu nitakuwa nimechukua session ya mtu mwingine tena. Samahani, naomba uvae uondoke. Jamaa akasema hapana, mimi naomba niendelee kunifanyia masaji kwa sababu niko tayari kulipia session mbili. Mdada akakataa, akawa ametoka nje. Akakutana hapa na meneja akamweleza kwamba yule jamaa mle ndani mimi nimechoka ise, siwezi kuendelea kumfanyia masaji yule. Meneja akauliza kuna nini? Mrembo akasema mtu unamfanyia masaji ni anabweka na lia, utazania tunafanya mapenzi, hapana ise. Akamwambia kwamba mimi naomba tudanganye kwamba tuna watu wengine ambao wanasubiria pia kufanyiwa masaji ili tu jamaa aweze kuondoka, kwa sababu amesisitiza kwamba anataka kulipia session mbili. Meneja akasema kwani kuna wateja wengine? Mrembo akasema hapana, ila mimi siwezi tu kuendelea kumfanyia masaji, ni anakera. Meneja akasema basi wacha nikaongea na supervisor. Akatoka akamweleza supervisor kila kitu kwamba kuna mchizi mla anafanyiwa masaji, lakini jamaa analia kweli kweli, utadhania kama anafanya mapenzi. Kwa hivyo akamweleza supervisor kwamba wafanye mpango jamaa aondoke, kwa sababu ametaka kuendelea kulipia session nyingine tena, aendelee kufanyiwa masaji. Supervisor akauliza kwani kuna wateja? Meneja akasema hakuna wateja, lakini yule mtu hakuna wa kumfanyia masaji kwa sababu ni anakera. Supervisor akasema du, mbona hiyo issue ni serious sana, alafu mbona ni ngumu sana, kwa sababu kama hamna wateja alafu jamaa ametaka kulipia session nyingine, itakuwaje tumwambie aondoke? Mimi jamani simo kwenye hilo, naombeni maamuzi muyafanye wenyewe. Jamaa akajikataa pale. Baadaye supervisor ameingia pale ofisini, anashangaa anamkuta mchizi huko hapa hajavaa hata nguo. Akamuuliza nini shida bosi? Jamaa akasema kwamba nataka niendelee kufanyiwa masaji, lakini wafanyakazi wamekataa kunifanyia masaji. Sasa sielewi ni nini, wakati nimesema niko tayari kulipia session nyingine tena. Supervisor akasema we, kamuita pale mfanyakazi mmoja akamwambia nenda kamfanyia huyu masaji. Mrembo hakuwa na cha kupinga kwa sababu supervisor akasema ni bosi kwake. Akatangulia spa kwenda kumfanyia jamaa masaji. Mchizi ana hasira kweli kweli kwa sababu wafanyakazi ni kama hawataki kumfanyia jamaa masaji licha ya kulipia session nyingine tena. Baadaye kuna hawa wadada walikuwa wakipigapiga hapa story, akaja huyu mrembo analalamika kweli kweli kwamba hawa wadada wawili wanatapakaza maneno ya kumchafua, kisa anawazidi wateja. Wanamtapakazia maneno kwamba anakuwa anafanya mapenzi na wateja, ndio maana anapata wateja wengi kuliko wenzake. Warembo akashangaa kweli kweli kwamba stori kama hizo umezipata wapi? Akasema acheni kujifanya hamjui wakati nyie ndio mnanitapakazia maneno mabaya. Wakiwa pale wanagombana, Akaja meneja akauliza, jamani kuna nini? Yule mrembo akaongea kwamba hawa wawili wananitapakazia maneno huko, kisa mimi na wazidi wateja, kwamba heti mimi nakuwa nafanya mapenzi na wateja, napowafanyia massage nafanya nao pia mapenzi, ndio maana nakuwa na wateja wengi kuwaliko. Kwa hivyo anatapakaza maneno ya kunichafua mimi. Meneja akawauliza wale mabinti kwamba ni kweli mnamchafua mwenzenu kwa maneno kama hayo? Akasema hapana, sisi hatujaongea vitu kama hivyo. Sisi bwana, hizo story na sisi tunazisikia sikia tu, na mtu ambaye anazisambaza ni huyu mtu wa mapokezi. Mrembo akashangaa kweli kweli kwamba aliyowafata kumbe sio, kuna mtu mwingine kabisa ambaye anatapakaza hayo maneno. Sasa mtu wa mapokezi ikabidi aongee ukweli kwamba siku moja alikuwa amekaa akamuona Latifa mtu wa usafi ana matoileti pepa mengi kweli kweli. Sasa akamuuliza kwamba Latifa, hizo toilet paper vipi? Akasema yani hata mimi waga nanishangaza sana kwamba kila game anapoingia session ya kufanyia mtu masaji, toilet paper waga zinakuwa ni nyingi sana. Inaonekana ni kama anafanya mapenzi na wateja kwa sababu kwenye session zake toilet paper waga ni nyingi sana kuliko session za watu wengine. Mtu wa mapokezi akasema we, akawa amepata umbea. Kwa hivyo ndo akaanza kusambaza sasa umbea kwamba Gemi, huyu mrembo sasa ambaye analalamika anaitwa Gemi, waga anafanya mapenzi na wateja kwa sababu kwenye session zake toilet paper waga zinakuwa ni nyingi sana kuliko session za watu wengine. Kwa hivyo ikadaiwa huenda waga anafanya mapenzi na wateja. Aisee, Gemi alichukia kweli kweli kusikia eti mtu wa mapokezi ambaye ni rafiki yake alafu ni anamwamini kinyama, ndo alikuwa anatapakaza maneno ya kumchafua kwamba anafanya mapenzi na wateja. Aisee, alimkung'uta kweli kweli pale. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa episodi yetu namba 3, kitu kinaitwa Mama Gold Empire. Tukutane kwenye episodi ya 4.